Unaongea na nani?
Nilikuwa naongea na kaka yangu.
Yaani kaka yako ndo anakutoa chumbani kuja kuzungumza hapa sebuleni kwa siri?
Hamna kitakachokutenganisha mimi na wewe.
Hii ni ya nani?
Nikikaa mbali na Pasa itakuwaje? Wewe utawezaje kuendelea na chuo?
Lomina mwanangu, huo upendo unaoongelea wewe na hayo maisha unayoongelea wewe kwako sio chochote.
Rio sio maskini na ana moyo safi, pia ananipenda kweli.
Nitakupenda leo, kesho na siku zote nitakazojaliwa uhai katika hii dunia.
Huo upendo hauwezi kununulia mtoto chakula.
Ina maana kaka yako anashindwa hata kusema asante?
Kama kweli unanipenda basi chagua.
Nahitaji ujue kitu kimoja, moyo wangu hautobadilika kamwe.
Uamuzi wako ni sawa, maana jibu la mjinga ukimya. Penzi lako likuwa dawa, moyoni mwangu umeshanigima. Oh, najitahidi nisichachame, lakini bado mzigo mkubwa kichwani umeshanilemea. Najitahidi bado nashindwa, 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 eti kukaa kimya sikupigia.
Najua mpenzi wangu, bado niko huku. Hata hiyo hela yenyewe unaitaka hajanipa bado. Mpenzi wangu, hebu kwanza punguza wivu. Niko na mpanga. Sawa chibaba wangu, nakupenda.
Unaongea na nani?
Nilikuwa naongea na kaka yangu.
Kaka yako? Yaani kaka yako ndo anakutoa chumbani kuja kuzungumza hapa sebuleni kwa siri? Ni mazungumzo gani ambayo mnaongea mimi sipaswi kuyasikia?
Uamuzi wako ni sawa, maana jibu la mjinga ukimya. Penzi lako likuwa dawa, moyoni mwangu umeshanigima.
Ah, mwanangu, hii ndiyo dunia. Ah, mwanangu, hii ndiyo dunia. Yani moyoni mwangu leo nakuhusia.
Hebu acha mambo yako. Sio unapika. Utanifanya niungue na mafuta.
Na hii harufu ya mayai ndiyo iliyoniamsha.
Yaani imenifanya niishiwe pawa kabisa.
Ah, mambo ya kifamilia tu mpenzi wangu, hakukuwa na la siri lolote. Ananiambia ameshatoka chuo na anaumwa sana. Nilikuwa naomba niende nikamuone mpenzi wangu.
Okay. Nitakusindikiza kumuona. Lakini nisingependa kuwa na siri tena kati yetu.
Hakutokuwa na siri yoyote mpenzi wangu, asante. Wewe ndio mtawala wa hisia zangu. Ukishasema umesema.
Basi naomba uniruhusu niendelee kubaki hapa, nisikilize sauti yako nzuri vile wanavyoimba.
Maisha yetu bila wewe sana hamna kitu. Nilifikiri kuwa mapenzi ni machungu, kumbe na raha hivi. Nilifanya niamini kwamba kuna hisia za kweli. Hii ningesubiri kwa nani?
Utamu wa haya mayai ni kama ulivyo wewe.
Mimi sina maneno yako.
Na hayo ndo maneno atakayokufanya ucheke kila siku. Bella, nataka tuwe hivi kila siku. Hakuna ugomvi, hakuna hofu, hakuna maumivu. Nataka tuwe hivi mimi na wewe tu.
Tutakuwa hivyo. Tuwe na imani, heshima, hamna kitakachokutenganisha mimi na wewe.
Hata kama dunia itabadilika, nahitaji ujue kitu kimoja: moyo wangu hautobadilika kamwe.
Aha, bwana shemeji.
Vipi bwana shemeji?
Safi bwana shemeji, za siku nyingi.
Nzuri, karibu. Naona leo umeamua kututembelea mtaani.
Ya, tumekuja kuona kidogo.
Karibu sana.
Asante, asante.
Na mimi nakuahidi, yaani siku zote nitakuwa upande wako, hata kama wengine watakapokimbia, mimi nitakuwa na wewe.
Haya, kula kidogo. Bella, nitakupenda leo, kesho na siku zote nitakazojaliwa uhai katika hii dunia.
Nimefurahi kusikia hivyo.
Kweli. Ah, tule. Jamani.
Kula.
Moyo umeumbwa na nyama, pia umeumbwa na hisia. Hayo unayofanya ipo siku utayalipia, maana haufichi. Kwa macho yangu naona uambiriki, penzi dozi unaigawa, najitumisha.
Hivi nitaendelea kuvumilia mpaka lini? Kumuona mwanaume mwingine anakuja na kuchukua kama mali yake. Kwani ni lazima iwe hivyo?
Mpenzi wangu, mimi najua unaumia kiasi gani. Najua. Lakini tu hebu tufikirie mimi na wewe. Nikikaa mbali na Pasa itakuwaje? Wewe utawezaje kuendelea na chuo? Na unaijua hali yangu ilivyo mpenzi wangu. Mimi sitaki nikukatie tamaa mapema yote hii babangu.
Kwa unamaanisha kwamba mapenzi yetu hayana maana? Mimi ni nani basi? Mimi ni kivuli tu cha mtu ambaye anakupenda lakini hawezi kukumiliki.
Kwa nini unasema hivyo? Huoni kama unaniumiza? Wewe ni kila kitu babangu. Unanijua in and out. Unajua kuanzia ni maisha tu. Haya ndo ambayo yananifanya mimi nakuwa hivi sasa hivi. Na hii ni kwa ajili yetu mimi na wewe. Najua tunaumia kiasi gani, tunatengeneza kwa ajili ya kesho yetu babangu.
Lomina, hatuwezi kukukalia kimya tukiona unapotea na unateketea. Yaani umeenda kubeba mimba ya mwanaume asiyoeleweka, mwanaume chokolaa asiyekuwa na chochote. Unataka kututia aibu sisi, si ndio? Hatuwezi kukubaliana na huo ujinga hata siku moja. Mpumbavu wewe.
Mama, mwanaume maskini ni yule aliyekufa, ambaye hawezi kupambania ndoto zake tena. Lakini mwanaume aliye hai ana uwezo wa kupambana na kukuaminisha tofauti. Rio sio maskini na ana moyo safi, pia ananipenda kweli.
Lomina, huo upendo hauwezi kununulia mtoto chakula, na moyo safi hautaweza kulipa ada mtoto shuleni. Umelelewa katika familia yenye heshima kubwa na sio yenye kutegemea huruma kwa mtu asiyojua kesho yake.
Lakini baba, mtoto huyu hana hatia, ni sehemu yangu, sehemu ya maisha yangu na Rio.
Unajua mimi sitaki kukupoteza.
Mimi pia.
Lakini siwezi kuona moyo wangu unavunjika kila siku. Kama kweli unanipenda basi chagua. Ni mimi au Pasa?
Ah, baby. Si kirahisi hivyo kama unavyosema.
Kwa ni rahisi kufanya tendo la ndoa na mwanaume mwingine? Eh? Alafu unakuja mbele yangu na kusema kwamba unafanya hivi kwa ajili ya kesho yetu. Kesho yetu yani kivipi yani?
Lakini mbona mimi na wewe tulikubaliana, mbona unataka kunigeuka Pasa?
Nia. Mimi ni Pasa. Mimi ni Pasa Nia. Hili limeniumiza kwa kweli.
Lomina mwanangu, huo upendo unaoongelea wewe na hayo maisha unayoongelea wewe kwako sio chochote. Hayawezi kufanya chochote mwanangu. Utaishia kuishia kwenye mijumba ya mabati na kulia ovyo. Utateseka wewe. Sasa basi, kama mama au bibi unataka kumleta kwa huyo mtoto, hapa ndani sihitaji huyo mtoto. Ndo nilivyoamua, hatuhitaji laana kwenye hii familia yetu. Usitaki kutuletea uchafu sisi wewe. Tumekusomesha kwa gharama kubwa. Lumina, nini unafanya? Hakitokuja kutokea. Hakitokuja kutokea.
Mama.
Nini?
Unataka nitoe hii mimba?
Yes.
Dad, huu ndio upendo mlionifundisha?
Upendo wetu sisi ni kukulinda. Na tunachokiona mbele yako ni kiza. Hatuwezi kukubali tukuache uanguke kwa mtu asiyekuwa na mwelekeo.
Tayari nishaamua. Sihitaji kumuona huyo mtoto akizaliwa.
Marafiki watakutenga, ndugu watakuchukia, sababu ni moyo.
Ha? Unajua mtoto wako jeuri sana huyo.
Umebeba mengi, moyo huu
Hawezi kupiga namna hiyo.
Unakatisha tamaa. Moyo huu una vikwazo vingi, una siri nyingi. Moyo, moyo, moyo huu.
Haya. Anayekumiliki, anayekutawala, anakuita nenda.
Baby, lakini mbona umeingiza wivu hivyo? Haukuwa hivi. Mimi tu utakuwa unanitesa kihisia sasa.
Wewe nenda tu, bwanako anakuita.
Baby, niangalie basi babangu.
Angalie, nipe tena. Twende basi ukafuate ile hela.
Moyo umetawaliwa na kiza, mapenzi yamekozea njia, imani imekuwa maumivu, ule upendo umetoweka.
Baby, naomba unisaidie kile kiasi cha pesa.
Hamna shida mpenzi wangu, lakini huyo kaka yako nimekuwa nikimsaidia hela mara kwa mara sasa, lakini hata siku moja hajakuja kunishukuru.
Ah, unajua baby, kakaangu mimi ni anaibu mno. Nahisi atakuwa anaogopa kumuomba mwanaume mwenzie pesa. Ndio maana, lakini si unajua hii ni familia yangu, sina namna nyingine.
Sawa, hamna shida. Kwa kuwa nakupenda nitafanya chochote kwa ajili yako. Bwana shemeji, dada yako amenieleza mambo mengi sana kuhusu wewe. Babe, ina maana kaka yako nashindwa hata kusema asante?
Baby, hata mimi mwenyewe simuelewi kwa kweli. Ila twende tu tuondoke.
Ila babe, huyu mdogo wako unamwendekeza sana. Hii imeshakuwa too much sasa. Anawezaje kuondoka namna ile bila hata kunishukuru kweli? Ina maana mimi ninachokitoa kioni?
Hata mimi kusema ukweli najisikia vibaya kwa sababu hiyo. Lakini sasa tutafanyaje? Ndo ashafanya hivi. Naomba tu unisamehe mimi kwa niaba yake. Unajua amekuwa na kiburi kingi sana. Pengine labda amepata mwanamke mwingine anamchanganya. Nashindwa kuelewa.
Kuna haja ya kukaa naye kuzungumza naye. Mimi niko tayari kusaidia familia yenu, lakini nitashindwa kusaidia endapo nitashindwa kupata ile hata appreciation ya kwamba nimefanya jambo. Nitashindwa.
Usifike huko mpenzi wangu. Baby. Usiponisaidia mimi itakuwaje? Eh? Unanisaidia mimi, unasaidia na familia yangu baby. Tafadhali usije ukaacha kunisaidia, kwa sababu usiponisaidia mimi sasa hivi nitakuwa ni ya mimi huyu, haitowezekana tena baba. Yaani usije ukaniacha. Hapana, nitajaribu kukaa naye chini, nitaongea naye. Haya yote hayatojitokeza tena mpenzi wangu. I promise you. Usijisikie vibaya. Sawa? Nakupenda.
Okay.
Karibu.
Mbona umechelewa kunifungulia mlango? Alafu mbona humu ndani kuna harufu za perfume za wanawake?
Hey.
Rico. Hii ni ya nani?
Uamuzi wako ni sawa, maana jibu la mjinga ukimya. Penzi lako likuwa dawa, moyoni mwangu umeshanigima. Oh, najitahidi nisichachame, lakini bado mzigo mkubwa kichwani umeshanilemea. Najitahidi bado nashindwa, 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 nashindwa.